Tujenge hazitajengwa na kaunti, hakuna kulipa pesa mpaka ile siku Madengo watajengwa nyumba zao. Mukari akaere Ndengo kurewa tikaere.
Ni matamshi yake mbunge wa kike kaunti ya Tharaka Nithi Bi Susan Mwindu, iwapo wafanyabiashara katika soko la Marima hawatajengewa soko wasiendelee kulipa kodi. Kutokana na matamshi hayo, mwenyekiti wa kamati ya mgao wa bajeti Muriithi Gaturo ameyashtumu vikali matamshi ya mbunge huyo kwa kuwachochea au kuhujumu malipo ya kodi kwa kile anachodai kuwa ni sababu zake za kisiasa.
Kulipa kodi ni kujitegemea. Wakati kama huu sisi tumepanga tutapata 450 million kwa ile kodi watu watakuwa wanalipa, na viongozi wengine wanaambia watu msilipe kodi kama hamjajengewa soko. Soko inalipwa na ile kodi, na ndio sababu tunawaomba wananchi wasisikize wale watu wanakuja kuturudisha nyuma, waangalie kama ni kodi tukilipa, tunauliza soko tutajengewa lini, kwa sababu hii kodi hata ile tunalipa pale iwezi kutosha peke yake ya kujenga pale. Lazima tutatafuta pesa mahali kwingine, mahali watu wanalipa kodi sana, na unajua wao already wamejengewa ama pengine wataki kujengewa, lakini wanalipa. Tafadhali watu waendelee kulipa kodi na viongozi, mtu aende kwa laini yake. Kama wewe kazi yako inaongea maneno ya national government, tuambie national government imetuletea nini, tuambie kazi yako ni gani, sio kukuja kufuruga watu hapa, kaunti ifanyi kazi, na ile kazi unasema ifanyi, hata wewe unajua ile pesa tunapata kwa kaunti yetu ni kidogo tu ya kufanya hii kazi yote.
Nikiripotia Chuka University Radio ni Temerika Baka.